William Simon Nswila. Mheshimiwa mbunge, kama walivyoshukuru wengine na mimi nishukuru. Niombe ni juu ya maji. Wameongea wengine, tunasema kule ng'ambo maji yanapatikana, lakini wote tunatumia tenki hili moja. Kwa maana hiyo kuna uzembe. Ili niombe mwenyekiti wangu wa kijiji, huyo msimamizi kwa nini apendelee wakati wote tunatumia tenki hilo? Ina maana basi hafai. Mimi naomba mwenyekiti, kwa kuwa wote tunatumia tenki hilo hilo moja, itakuwa maji yanapopatikana kule yapatikane na huku. Basi naomba mwenyekiti wangu wa kijiji pamoja na wote mnaohusika, naomba mtusaidie hilo. Maana hapa mwezi mzima hivi tunafuata maji jeshini, lakini ng'ambo yanapatikana maji. Na kama mwenyekiti wangu alivyosema, huku ng'ambo hakuna maji, lakini kule yapo. Wote ni tenki hilo hilo moja. Sasa leo mheshimiwa mbunge umekuja hapa leo Isanga maji yapo mengi, watu wamechota wameshinda. Leo upo hapa, lakini wenzetu wa Iwindi wanachota hivyo siku zote.
La maji. Anayesababisha maji, matatizo ya maji Iwindi, kuna fundi hapa. Hata leo mliokosa sijui mwezi mzima, miezi 3, kuna fundi anafunga maji makusudi. Hata siku ile nilipotoka kwenye msiba hapa, tulikaa na uongozi wenu, nafikiri wako kama hakuja kukwambia, tukakuta kwamba kuna mtu ambaye alifunga yale makusudi ili watu wahangaike msibani. Leo hii hamna shida ya maji ya kwenu. Leo hii kuna mtu anafunga maji makusudi. Sasa maji kwa nini yatoke Isanga yasiwepo, lakini Mwashiwawala yawe maji mengi? Au sio jamani? Pale Mwaselela sawa, kwa sababu yanatoka Isangala, lakini hapa nyie chanzo chenu ni kimoja, na tena nyie mna bahati kwa sababu haya maji ya kwenu nyie mnayokunywa ni mradi wa Mbalizi kwa kiasi kikubwa. Na leo hii tumeunganisha ule mradi wa zamani, tumeunganisha na mamlaka, kwa sababu tuliona hawa RUWASA hawawezi kuwahudumia nyie. Nilikuwa naongea na waziri hapa, waziri wa maji, rafiki yangu sana, nikamwambia tuko pale ulipokuja kwa mara ya kwanza, umetoka airport kuangalia maji pale, bado kuna wenda wazimu. Akasema navunja ziara kote, ebu nikamtafute huyo mwenda wazimu. Kwa hiyo anasema ndani ya wiki moja au siku 10 zinazokuja anatua Mbeya vijijini kuja kuangalia mwenda wazimu na mchawi wa maji. Kwa sababu bila kuficha, ndugu zangu, katika watu ambao wana neema na pesa za serikali, pesa za Mama Samia, ni mbunge wenu Njeza. Mradi wa Mbalizi walitupa bilioni 3 na milioni 300. Nikasema yale maji inabidi yafike mbali, yafike Iwindi, yafike bonde la Songwe, lakini yahudumie Igale yote. Hii Shongo peke yake haiwezi. Ameniongezea bilioni 4. Bilioni ngapi? 4. Na mradi huo karibu nakamilika. Yanatoka kule mlima Mbeya unakokuona kule. Sasa angalia huo mlima Mbeya, hata wachawi wakija kuzuia haya maji sidhani kama watayazuia. Yanatoka mlima Mbeya, nusu ya mlima Mbeya inaitwa mradi wa mto Ilunga. Na kama haitoshi, nikasema wananchi wangu wa Ilota wanahangaika na maji. Akanipa pesa nayo, leo Ilota wanakunywa maji. Leo hii nikamuomba wananchi wangu wa Mjele, kwa watu ambao mmewahi kusafiri safiri hapa, kama mmefika Mjele, Mjele ilikuwa ndoto. Petroli ni bei nafuu Mjele kuliko maji. Leo hii na waziri anasema anakuja yeye mwenyewe kuangalia huo mradi. Ametupa karibu bilioni 2.5 kwa ajili ya maji yafike Mjele, na matenki tayari Na mabomba yote ameshanunua, sasa hivi wanafukia mabomba. Sasa uende kwa huyo waziri unamwambia maji Iwindi, tukifika kwenye mikutano watu wanatuzomea. Si hata tuona hatuna akili, si tuona aibu. Kumbe matatizo tunayo sisi wenyewe. Hasa na wenye viti wa vijiji, hizi kazi msipende kuwapa watu kwa upendeleo. Na nina imani huyo mtu kama alivyosema mzungumzaji mmoja pale, inawezekana huyu akatuwekea sumu kwenye maji, ataua wananchi. Naomba huyo mtu aondolewe mara moja, asiwepo tena.
Mambo yote mnayoona kwenye kata ya Iwindi, maana yake nina ushirikiano mkubwa sana na mbunge. Mimi siwezi kufanya kazi yoyote ile. Kuna kazi haziniruhusu mimi nikawasiliana na mheshimiwa waziri, waziri mkuu, mheshimiwa rais. Mimi ndiye mpigia kelele ni mheshimiwa mbunge, yeye ndiye anayefanya huku. Na yeye connection yake anataka kupata mambo huku kutoka kwangu. Diwani na mbunge oye! Nataka niwaambie, muda mfupi tuliokaa, mheshimiwa mbunge amefanya vingi kwenye kata yetu. Hosteli tulianza kujenga mwaka 2012, lakini imeanza kutumika Julai mwaka huu. Mbunge oye! Watoto tayari wanaishi pale. Mheshimiwa mbunge huyu tunaposhirikiana, Mwaselela palikuwa na kilio cha maji. Uone connection ilivyo vizuri. Nimempigia simu siku ya Jumapili. Tumeanza kazi siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano maji yakawepo sekondari ya Mwaselela. Ninaamini wanaotoka Mina huku hawajaona tena wale watoto wamebeba vigelo ni wanaenda na maji. Nilivyomwambia tu kwamba pale watoto watakufa kwa sababu yale maji wanaweza kachota popote. Unapita njiani unakuta maji ya choo yametuama. Mtoto anaogopa fimbo, anachota maji pale, anaenda naye shuleni, umeshaua watoto wote. Nilivyomwambia sentensi hiyo, tulianza kazi kwa simu pale pale. Ndani ya siku 3 maji yakawepo. Kwa hiyo pale Mwaselela sekondari sasa hivi hamna shida ya maji.